Mtangazaji wa kipindi cha Jana na Leo kutokea Wasafi FM, Edo Kumwembe amesema angekuwa mshauri wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, angemshauri kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho cha wenyekiti kisha atangaze kumuunga mkono mpinzani wake Tundu Antipas Lissu. Edo amesema ningekuwa mshauri wa Mbowe ningemwambia Mbowe ajiondoe kwenye kinyang'anyiro na ajiondoe kabla ya boksi la kura na atangaze kumuunga mkono Lissu. Edo ameeleza sababu ya yeye kuwaza hivyo ni kutokana na Lissu kuungwa mkono na watu wenye ushawishi na nguvu katika siasa za upinzani hasa Chadema. Watu ambao wanatangaza kuwa upande wa Lissu ni watu wazito sana kwa Chadema. John Heche ana kanda yake, Lema kwa kaskazini, na kama angesema anamuunga mkono Mbowe kidogo watu angeyumba. Lissu hao wote ni watu wazito sana kwenye hicho chama. Ameongeza kuwa kama Mbowe atashinda atakuwa na wakati mgumu kuongoza bila uwepo wa watu hao watatu. Fanya Mbowe umeshinda, unaongozaje bila hao makamanda? Na hao makamanda wana vitu moyoni, wakiwasikia kulikuwa na mipango ya kuwaondoa kutoka Freeman aweke watu wengine. Pamoja na hayo, amejaribu kueleza namna watu walivyopambania Chadema na kukaa jela pamoja na kupigwa na polisi wakati mwingine. Aidha, amekumbusha kuwa moja ya pigo lililopata Mbowe ni kushinda kwa wakili Deogratias Mahinyila kuwa mwenyekiti wa Bavicha ambao pia anamuunga mkono Lissu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho walikuwa wamekizungumza mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kuweza kumshauri Mbowe kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema ameonyesha urafi wa madaraka, sijui labda kwa sababu chama kilianzishwa na mke wake, ila this time kaonyesha ni mambo ya ajabu katika umri wake ambao yupo nao, ulikuwa ni kujiondoa haraka kutunza heshima yake. Lakini mwingine anasema Mbowe ameshindwa kusoma alama za nyakati, amechagua timu mbovu ambayo haiwezi kujenga hoja jamii ipate kuelewa. Lakini pia hata kama atashinda, Chadema itakosa ushawishi kwa jamii na hapo ndio utakuwa mwisho wa Chadema, zama imebadilika. Mwingine anasema kwamba technical ya Lissu kushitukiza akitaka kiti ghafla imempa kisukari mzee, anatapatapa tu hasa hapa pa kushika, alizoea sana kula vya mtelezo. Lakini mwingesema Edo wa kabla ya mwaka 2015 kule FB alikuwa anapiga spana mno. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.